Na indi chothe. Haki ya Mungu, unajua tulipangiwa. Tulipangiwa. Nobody can convince me that President Ruto did not have a strategy against us. And the strategy was to get all the vote from Mount Kenya and immediately atu drop, akatafute watu wengine, because he feared vile tulimweka pale, tukiamua kumtoa we could be a threat to him. Lakini hiyo ni hesabu labda amekosa kidogo, hata kama ni hivyo alifanya. Lakini it was a strategy to get the presidency. Why do I say this? Waruguru, unajua mheshimiwa, mahali tulikuwa tunakutana. Tulikuwa tunakutana wabunge wa Mount Kenya, tukaamua tutatembea na yeye, ati ni mtu mzuri, alisaidia Uhuru Kenyatta. Na mimi nikawaambia hii serikali hakuna yetu, ya Raila sio yetu, ya Ruto sio yetu, lakini afadhali Ruto. Lakini immediately we put him in office. Immediately, ndio nasema ni strategy. Tukawa na kauchaguzi udogo dogo pale Ikulu ya kuchagua legislators wa East African Assembly. Hao watu walituchorea wabunge 9, ikawa hakuna hata mmoja kutoka Mount Kenya. Ndio Riggy G alituita, kwa sababu hiyo ilikuwa mini ya State House, ndio tupange vile tutaenda kupiga mbunge. Akatuita akatuambia, hapa nimeona mchezo mbaya, mwendeni mkafanye campaign mbunge mpaka mlete viti. Tulienda vile alituambia, tukapata kiti ya kijana anaitwa Karobia wa kule Thika na kiti ya Mathenge, James Mathenge Kanini Kega. Tukapata ingine tulimpigia tu kwa sababu tulimpenda, anaitwa Dr. Sankok. Dr. Sankok vile alifurahi kutuchangilia, akaniambia, wewe kwa sababu wewe ndio una whip wabunge wa Mount Kenya, ningetaka kuwashukuru. Tafadhali niitie hao, nilete ndegwa wakule, nitachinjia hao ng'ombe. Na mimi nika whip kawaida, nikawa na confirmation ya wabunge zaidi ya 60. Lakini kufika pale jioni hawakufika 20. What happened? They were all whipped by Mheshimiwa Ichung'wah. Akawaambia, His Excellency the President does not want these tribal groupings. Sasa tukawa ni tribe. Na vile tulikuwa tunakutana tukimchagua, hatukuwa tribe. Ndio nawaambia ni kutuchorea. Na kuanzia hapo hakutaka tukutane tena. Na ndio naona wengine wameenda hivi, wale wanatemeka wameenda hivi. Kwa hivyo it was his political strategy and I don't think it will work again. Tulidanganywa tukifanya campaign. Tulikuja, tulizunguka mama mboga, mtu ya boda boda, mtu ya mkokoteni, mku ya nani. Mmesikia Ruto akisema mkokoteni siku hizi? Mmesikia akisema na mama mboga na boda boda? Sasa alisahau kwa sababu alitaka kura ya hao watu, kisha aruke pale, sasa atembee na wale anatembea nao ambao wanakura Kenya safari hii mpaka wanatutapikia kwa viatu. Wako na pesa mingi, na nyinyi mnajua vile tuko na shida. Mimi nikiingia ofisi hakuna school fees, pesa ya daktari, Pesa ya nini? Hakuna pesa, hakuna pesa kabisa.
Asante.
Acha niseme moja. Ndio mkuragu.
Maito.
Tunasema hivi. Nataka kumwambia rais wetu Pastor Dorcas Rigathi alikufanyia campaign and we are sure. Alikuletea wachungaji kule Karen na alizunguka Kenya hii. Tafadhali wacha kutumia yeye jangili amuhangaishe. For heaven's sake, she is a respectable pastor, a respectable woman. So ukimhangaisha hivi, hata Mungu yule alikuitia ndio uwe pale atakuona. For heaven's sake, let the first lady be. Ana, hata kama ni bwana yake unatafuta, tunasema hivi, let Gachagua be. Ulimfuta, ulihonga wabunge wakamtoa, na sasa unamfuata. Ulifikiria ataenda nyumbani kujishika hivi. Gachagua ako na marafiki na ndio hawa wengi mmeona hapa, na sisi na tutaenda na yeye for heaven's sake. Tunajua vile alihangaishwa. Nakumbuka akishikwa asubuhi 4 o'clock in the morning, anatoka na pajama akapelekwa polisi. Kado mendaga atia ahonoki tondu niguo agĩtwĩraga. No, we can't agree. It doesn't work. It doesn't work like that. Tutikĩrĩ o gũkũ bũrũri ũyũ, tutikĩrĩ o kuo.
Haya.
God bless.
Thank you. Thank you. Thank you. Tupigie Aunt Jane makofi. Ũcio nĩwe rĩu mũkũrũ na nĩwe tũheaga mataro tũrĩ hamwe. Rĩu nĩ mwĩharĩirie kuona SG wa.